Timu ya Yanga imekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuingia katika hatua fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo ya tatu kwa ukubwa Afrika. Yanga ilianza safari ya kulisaka taji hili baada ya kutolewa katika mashindano ya kombe la klabu bingwa na timu ya Al Hilal kutoka Sudan na hatimaye kuangukia mbele ya timu ya Club Africain ya Tunisia kwenye kombe la shirikisho na kuitoa kwa ushindi wa jumla ya goli 1-0. Na Yanga kuitinga katika hatua ya makundi ambapo walipangwa kundi D ikiwemo timu ya TP Mazembe kutoka Congo, US Monastir ya Tunisia na Real Bamako ya Mali, hatimaye kumaliza wa kwanza kwenye kundi lao na kuziacha US Monastir, Real Bamako na TP Mazembe katika nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Kwenye hatua ya robo fainali, mabao mawili ya Fiston Mayele yaliyotosha kuivusha Yanga hadi nusu fainali baada ya kuitoa miamba kutoka Nigeria Rivers United. Wengi wakiamini Yanga wanatembelea bahati, waliweza kushangaza umma wa Tanzania na bara zima la Afrika baada ya kuifunga timu ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika michezo yote miwili, ambapo jijini Dar es Salaam hapo Mei 10, Yanga kupitia kwa Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison iliweza kujihakikishia kucheza fainali kwa mara ya kwanza kabla mchezo wa marudiano uliochezwa katika dimba la Royal Bafokeng nchini Afrika Kusini, ambapo waliibuka na ushindi wa magoli 2-1, goli la Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda. Hatua kubwa ambayo wamewahi kufika Yanga katika mashindano hayo ya Afrika ni robo fainali baada ya kufanya hivyo mara mbili mfululizo, yani mwaka 1969 na mwaka 1970. Yanga ilikutana na Asante Kotoko kutoka Ghana baada ya kuifunga Tankanros ya Madagascar kwa ushindi wa mabao 4-3, ambapo mchezo huo ilikuwa ni raundi ya kwanza. Baada ya hapo Young Africa ilikutana na St George kutoka Ethiopia, pia iliweza kuipatia Yanga ushindi wa mabao 5-0 na hatimaye ilipelekea kutinga robo fainali kati ya Asante Kotoko dhidi ya Young Africa. Ndio mchezo uliopeleka Yanga kuyaaga mashindano hayo baada ya kutoka sare ya 2-2 na Yanga ilitolewa kwa maamuzi ya kurushwa shilingi. Hatimaye Yanga iliaga mashindano hayo msimu huo. Msimu huu timu hiyo kutoka mtaa wa Jangwani chini ya kocha Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, imeweza kuweka rekodi ya aina yake tangu kuanzishwa kwa timu hiyo, mabingwa wa muda wote kwenye ligi kuu ya Tanzania, wakiwa tayari wameshanyakua kombe lao la 29 wa ligi na hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation. Kinachosubiriwa ni je, Yanga wataweza kubeba makombe yote msimu huu yaliyokuwa mbele yao? Mimi na wewe hatujui mpaka pale tarehe 3 ya mwezi Juni kwenye mchezo wa marudiano ya fainali ya pili itakayoamua nani achukua ubingwa huo wa kombe la shirikisho barani Afrika 2022-23 baada ya kupoteza kwa magoli 2-1 mchezo uliochezwa Mei 28 uwanja wa Benjamin Mkapa na US Alger wakiwa wameondoka na ushindi.
Msimulizi wako ni mimi Saumu Ali Juma. Usisahau kusubscribe channel yetu MustLead TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.